Ndugu zanguni wanaukuu wa Mwafrika, hapo Ukraine pamekucha kwa sababu wanamuziki wamerudi. Wanamuziki wamerudi, vijana hawa wa Prigozhin wamerudi. Na wamerudije rudije? Wamerudia kwenye jeshi la yule bwana ambaye anajulikanaga kama Chawa Pro Max wa Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye sio mwingine ni Ramadhani Kadyrov, ambaye ni mkuu wa Chechnya au Chechen, ambaye sasa huyu Ramadhani Kadyrov ni Chawa Pro Max wa Vladimir Putin. Sasa hawa wazee Wagner hawa wamerudi, wamepelekwa kwenye lile jeshi la huyu ambalo analisimamia ambalo linaitwa Akhmat Special Forces Unit. Akhmat Special Forces Unit ambalo hili sasa linaenda pale nchini Ukraine kwenda kumnyoosha pale Myahudi, kwenda kuwanyoosha pale watu ambao ni manyang'au. Kwa hiyo hawa vijana wa Prigozhin wamerudi kwa sababu tunakumbuka kabisa kuwa hawa ndio waliosababisha operation pale nchini Ukraine ikawa ni operation rahisi sana. Walichangia pakubwa sana operation ya nchini Ukraine. Na hawa wanarudi sasa kama nilivyokuambia kupitia huyu mtawala au huyu Ramadhani Kadyrov ambaye yeye ni mkuu wa taifa la Chechnya, na huyu ni kijana mpendwa sana wa Vladimir Vladimirovich Putin. Lakini hii Akhmat Special Forces Unit ambayo yenyewe sasa pia iko chini ya utawala na viongozi wao wanaripoti moja kwa moja kwa mtaalamu Vladimir Putin. Na hawa sasa wamesema kuwa kwa sababu tunakumbuka kile kilichokuwa kimetokea, sintofahamu kati ya hawa wazee wawili, kati ya huyu Prigozhin pamoja na Vladimir Putin, ambapo alijaribu kutaka kwenda kule Moscow na umbali mrefu tu akasafiri na vijana wake kama 6,000 hivi, kwa kitu ambacho kilichukuliwa kuwa yale yalikuwa ni mapinduzi. Hilo jambo lilichukuliwa hivyo na wataalam, lakini pia na Putin mwenyewe kuwa yale alikuwa anajaribu kufanya kama mapinduzi ndani ya taifa la Urusi. Kwa je, alitaka kumpindua nani? Kwa hiyo akachukuliwa kama ni msaliti. Na kumbuke sasa Putin aliwahi kuhojiwa akasema kuwa wasaliti mimi hawanaga nafasi kwangu. Na miezi miwili baadaye kwenye tarehe ile ile, ilikuwa tarehe 22 mwaka jana, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2023, ndipo ambapo mzee wetu yule Prigozhin alitoka huko alikotoka, eti anaenda akaweke mambo sawa na Wizara ya Ulinzi ambayo iko chini ya Bwana Sergei Shoigu, na akabeba vijana wake kama 7,000 pamoja na magari na nini, wakaenda. Lakini baadaye sasa yani mpaka serikali ya Urusi inakuja kushtuka, wakaja wakajua kuwa mbona kama ni uasi huu, wakaleta ndege, lakini Prigozhin akailipua ile ndege hapo hapo nchini Urusi hapo. Hizi fujo zote na vurugu zote zilitokea ndani ya taifa la Urusi, jambo ambalo lilichukuliwa na wengi kama Prigozhin ni msaliti. Hiyo ilikuwa tarehe 22 Juni. Lakini tunakumbuka ikaenda Julai, ikaenda Agosti, tarehe 22 Agosti mwezi wa 8, yani miezi miwili kupita, ndipo ambapo mzee wetu Yevgeny Prigozhin akawa ameweza kupata ajali ya ndege, ambapo watu waliongea mengi zaidi kuwa atakuwa ni mtaalamu Vladimir Putin alidili naye, kwa sababu alijaribu kuonyesha vitendo vya uhaini au vitendo vya usaliti. Sasa hawa sasa baada ya hivyo tukaona pale akachaguliwa kwanza kiongozi mwingine ambaye kiongozi huyo akasema ndio mkuu wa wanamuziki wale wacheza muziki Wanyalukusa wale tunawaitaga wale ambao muziki wao sio wa kitoto, ni kundi ambalo limekuwa bora mpaka hawa watu wa magharibi wakalitambua kama kundi la manyang'ao, ili kundi la wazee wa hawa wanamuziki hawa Wagner hawa. Kwa hiyo sasa matokeo yake ni kuwa watu kama 3,000 walikuwa wapo tu hawana kazi. Sasa hawa vijana 3,000 wamechukuliwa, wameingizwa kwenye nini? Kwenye kundi hili au kwenye hii Akhmat Special Forces Unit ambayo iko chini ya mtaalamu huyu sio mwingine ni Ramadhan Kadyrov ambaye ni chawa Pro Max wa Vladimir Putin. Kwa hiyo hapo shughuli ipo, kwa sababu hawa wamechukuliwa, wamepelekwa kule kwenye lile jeshi ili waende wakapambane nchini Ukraine. Ndio maana yake.
waende wakapambane hapo nchini Ukraine, kwa sababu sasa Putin ameona hii kucheza cheza kucheka cheka na nyani, mwisho wa siku utaja kuvuna mabua, na ukienda kuyavuna mabua sasa matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yaliyoko au ndio taarifa zilizoko kuwa hawa wazee hawa wanamuziki 3,000 wanaingia wanakuwa chini sasa ya mtaalam nani, Ramadhani Kadyrov, alafu kazi uone itakavyoenda pale au kazi itakavyoendelea hapo uwanja wa nini, uwanja wa kivita hapo Ukraine hapo. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko, lakini tunakumbuka mchango wa hawa wanamuziki katika kwanza vita vile vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunakumbuka pale hapo Artemovsk ambapo wao watu wa Ukraine wanaita Artemovsk, lakini nafikiri watu wanaita Avdiivka, eh? No, sio Avdiivka, Artemovsk, lakini sio kama unajua kama tulikuwa tunapajuaje bwana sisi Warusi, lakini ni Artemovsk pale. Lakini tunakumbuka mchango mkubwa wa hawa wanamuziki katika kuhakikisha Putin alipata ushindi mkubwa sana katika hii operation ambayo hawa walikuwa wanaifanya, kwa sababu kumbuke hii ni PMC, hawa ni private military contract hawa, ambao wao wanamuziki hawa sasa walienda kumchezesha sebene na singeli huyu sio mwingine Zelensky pamoja na majeshi yake pamoja na washirikina wake kutokea maeneo mengine huko maeneo ambayo amewaleta pale. Muziki ulikuwa sio wa kawaida. Unajua singeli ina spidi, kwa hiyo lazima na wewe uwe na spidi. Sasa wao pale wamewakuta wale wanamuziki hawa nini hawa wa Ukraine wanacheza blues, waliwachezesha muziki sio wa kawaida. Sasa tumeona huo ulikuwa ni mchango wao pale nchini Ukraine, lakini pia mchango mkubwa sana kwa mataifa ya Afrika. Hawa wanamuziki hawa ndio waliosababisha huyu bwana nani, bwana Abdourahamane Tchiani hapa Niger aendelee kubaki madarakani, kwa sababu ukumbuke wakati ule huyu amempindua huyu Abdourahamane Tchiani alipompindua Mohamed Bazoum aliyekuwa rais wa Niger. Tunakumbuka vizuri zaidi kuwa Mfaransa aliwaomba ECOWAS wasaidie kurudisha utawala wa kidemokrasia nchini Niger, wamrudishe yule kibaraka wao, na tayari Nigeria ilikuwa imeshajipanga kuwa na walisogeza ndege mpaka mpakani kabisa na hiyo nchi ya Niger. Lakini tunakumbuka wazee wa muziki au wanamuziki walikuwa wako pale na wamechangia pakubwa sana, na tunaona huko huko mzee wetu huyu Prigozhin aliwahi kuja akitoka huku sasa kurudi kule, ndio ajali ikawa imefanya nini, ikawa imetokea. Kwa hiyo ndugu zanguni, mambo ndivyo yalivyo hivyo, kwa wamechangia pakubwa sana. Lakini pia wanamuziki pia upande wa Burkina Faso pia wamechangia pakubwa mno, yani kufanya Traore aendelee kubaki pale madarakani, aendelee kuwepo, kwa sababu walinzi wake pia ndio hao watu wa namna hiyo, ni hawa wazee wanamuziki hao. Sasa wazee hawa wa muziki wamewekwa chini ya kikosi maalum ambacho kiko chini ya mtaalam anaitwa Ramadhani Kadyrov ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali ya Chechnya au Chechen wanaita hivyo. Kwa hiyo ndio imewekwa chini yake, lakini nimekuambia kuwa hili pia ni mojawapo ya jeshi la Mrusi ambalo linasaidia katika vita, kwa sababu wakubwa hawa wanaripoti moja kwa moja kwa mtaalamu Vladimirovich Putin. Kwa hiyo ndio maana sasa watu wakawa wanauliza hivi, wazee wa muziki wako wapi? Wameenda wapi? Hawa Wagner wameenda wapi? Sasa watu 3,000 wamewekwa chini ya mtaalamu Ramadhani Kadyrov pale waweze kunini, waweze kufundishwa mambo na mambo yaweze kukaa sawa sawa pale. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, walio wengi wetu waliokuwa wanajiuliza wanamuziki wameenda wapi, mbona hatusikia habari zao? Sasa wanamuziki wapo na wamerudi. Sasa vijana 3,000 wamesajiliwa tayari kwenye hii nini ambayo nimekuambia inaitwa Akhmat Special Forces Unit ambayo hii sasa iko chini ya Ramadhani Kadyrov. Kwa hawa wanamuziki wamesajiliwa, kwa tunaenda kushuhudia muziki chini ya Ramadhani Kadyrov ukiwa unachezeka, kwa sababu kumbuke pia jeshi la Chechnya pia lilifanya kazi kubwa sana hapo nchini Ukraine. Yaani jeshi la Chechnya chini ya Ramadhani Kadyrov Imefanya kazi kubwa sana sana hapo nchini wapi? Nchini Ukraine. Sasa tena hawa wanamuziki wamekaa chini ya, na wakati ule mnakumbuka vizuri zaidi, wakati Prigozhin amefanya kile kitendo ambacho kilionekana kama kitendo cha uasi, mnakumbuka hata Ramadhani Kadyrov aliongea akasema huu ni uasi, huu ni uasi kama uasi mwingine. Kadyrov aliongea mwenyewe. Kwa hiyo sasa hawa wanamuziki wameenda wamewekwa chini ya utawala wake ili sasa waendelee kuwanyoosha manyang'au, waendelee kuwatandika manyang'au. Kwa ndugu zanguni, tutajionea mengi sana na tutaona vitu vingi sana kwenye hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Vita ambavyo sio vya Urusi na Ukraine, ni vita kati ya Marekani na washirikina wake na Urusi. Yaani wakimpima Urusi nguvu kwa kutumia wakala wao au kibaraka wao, kibarua wao. Ndio maana nikakuambia inaitwa proxy war. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo wanamuziki wamerudi kwenye muziki kama kawaida, wanamuziki wamerudi katika kuhakikisha kuwa mambo yanaenda sawa sawa. Asanteni sana ndugu zanguni, ndizo taarifa tunazowaletea hapa kwenye hii channel yetu ya Ukuu wa Mwaafrika. Asanteni sana.